Huyu ni mzee wetu mkongwe, mzee Mpili maarufu sana, chata hili kila pahala wanalijua.
Ya Mungu ya Rabbi, Allah kwa uwezo wa Allah atampa wepesi katika kaburi lake ya Rabbil Alamina.
Amin. Amin. Kaburi lake. Amin.
Mwenyezi Mungu roho yake amwekee pema kwa uwezo wa Allah.
Amin. Amin.
Sisi wana michezo vijana wetu, Mwenyezi Mungu amuondolee mabalaa yake, amsaidie.
Amin. Amin.
Amekufa katika faraja ya michezo, lakini hiyo kitu ni kama ya kawaida ya dunia.
Amin.
Kwa alivyo Mwenyezi Mungu ampe afueni kaburi lake kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin. Amin. Amin.
Hiyo kitu nasema mimi nikiwa mzee Mpili na kama ni mzee wa klabu Yanga Afrika, nashukuru kwa uwezo wa Allah, na mimi ni ya mazishi kuja kuzika huyu kijana.
Kabisa. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu roho yake amweke pahala pema.
Amin. Amin.
Amin, amin ya Rabbi.
Amin. Naam, naam. Kwanza dua mmeipokea kabla ya yote?
Umevaa nini? Umevaa nini?
Hii ni
Umevaa nini? Sasa lazima wewe unataka mimi nivae jezi ya Yanga. Mimi mzee kitu klabu. Pumbavu nini?
Kwani Yanga si njano, njano si hii. Shida iko wapi?
Huyu si chizi anaonekana. Huyu chizi.
Kilichomleta mimi namjua.
Wewe unanijua mimi, usinishike nguo yangu.
Msimguse.
Sinishike nguo yangu. Nipe jezi, mimi na jezi chungu zile napewa bure. Wewe na jezi. Nini? Nini?
Mwenendo wa timu yetu. Swali la msingi.
Wewe unataka kunitania mimi wapate kunikoja?
Mzee Mpili anauliza mwenendo wa timu yetu. Huyu anaongea vitu vya msingi, achana na huyu. Mwenendo wa timu yetu. Mwenendo wa timu yetu, anauliza mwenendo wa timu yetu Yanga ilivyo sasa hivi.
Naam.
Na kwa burudani inayowapa watu duniani.
Yanga haina shida. Yanga haina shida. Marefari ndio wako katika upuuzi wa katika kuichezesha Yanga.
Sawa sawa.
Marefari wako katika upuuzi. Unafahamu?
Sawa sawa.
Marefari wako katika upuuzi kuichezesha Yanga.
Kuihujumu Yanga.
Kuihujumu Yanga isiwe na maendeleo ya mpira, lakini wataisumbua klabu ya mwaka huu ya Yanga Afrika ilivyosajiliwa na Harris Engineer.
Ndio.
Mimi ninavyosema, wakati yeye kachaguliwa rais wa Yanga, timu iko vizuri, iko vizuri, iko vizuri.
Rais wa Yanga.
Waifanyia frigisi kwa kila namna ya frigisi, lakini na imani hakuna mtu ataipiga bao Yanga. Hicho kitu kila mtu akitia nguvu sisi tunapiga tu. Akitia mguu sisi tunapiga. Hiyo kitu uhakika 100%.
Tena pale pale kwenye mshono.
Timu yenyewe iko vizuri, iko vizuri, timu vizuri, haina matatizo.
Pale pale kwenye mshono. Ndio.
Kwa lilivyo ninavyosema, kama mimi nikianza mpili naongea hiyo klabu ya Yanga Afrika waionee macho majicho TFF na imani mwenyekiti mwenyewe na yeye ili swala haliwezi kuliangalia katika wachezaji waamuzi wanavyoamua.
Sawa sawa.
Mtu anataka kuvunjwa nguu, refari wanaona, lakini hawana habari yoyote Yanga Afrika.
Wanaona Mzee Mpili, mzee.
Na alafu hiyo Yanga yenyewe ndio inaingiza mapato makubwa katika nchi. Wakati Yanga kama inacheza na timu yote watu wanajaa, inapatikana mapato katika TFF.
Bilioni 512 juzi zimeingia. Ziko pale zimetulia.
Kama hivyo. Milioni 512. Timu gani inaingiza watu kama hao kupatikana pesa katika nchi?
Hakuna. Hakuna.
Lakini hapo hapo utaikuta watu wanaipiga vita TFF, wanaipiga vita na watu wa pembeni wanaipiga vita.
Sawa sawa.
Sasa sisi tunasema tarehe 6 tunacheza na Azamu. Wembe ule ule, mimi nasema Azamu wakae watapigwa tu. Haya.
Na kuna mdau anauliza mechi ijayo ya Simba, je, au iseme sasa hivi Lakini kifo kiko pale pale.
Watapigwa. Mimi sisemi sasa mechi ya Simba sisemi. Hiyo iko siri. Siri kubwa hiyo.
Kifo kiko pale pale.
Hiyo siri kubwa. Shika radio, shika radio. Hiyo siri kubwa.
Aziz Ki, Aziz Ki.
Aziz Ki haina shida.
Burudani kwa wote.
Anapiga mpira, anatoa pasi, anapiga, anatoboa mtu, anaweka huko, watu wanamaliza.
Anachukua, anaweka, wa.